Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, tunayekwenda pamoja katika tafakari yetu, na siku ya leo tunayo tafakari tena nyingine nzuri inayotoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, sura ni ile ya kwanza, mstari ni wa 3. Biblia inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Haya ni maneno mazuri ambayo yanaweka ama yanaleta tumaini kwetu sisi ambao ni wanadamu kwa ujumla. Lakini ni wanadamu kwa ujumla, lakini hatua ambayo tunayotakiwa kuingia ya pili ni kuwa wana, watoto. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu inanipa mimi kuwa shahidi wa utukufu wake hapa duniani. Yaani nakuwa shahidi kwa namna gani? Kwa kudhihirisha kile ambacho yeye ametukirimia katika ule uweza wake wa uungu, kuthibitisha ya kwamba Mungu Jehova muumba mbingu na nchi ndiye Mungu pekee na hakuna Mungu mwingine. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho ametukirimia ni uzima. Ametupa uzima, uzima ambao umetupa sisi kuishi, na ninapompokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, inanipa mimi kuishi ndani ya uzima huo. Sasa naishi ndani ya uzima huo nikithibitisha uungu wake katika yale ambayo Bwana amekirimia kwetu. Uzima unapokuwa ndani yetu, ina maana uweza wake Mungu, kwa maana uweza wa kiungu watenda kazi ndani yetu. Si uzima tu, akatukirimia na utauwa. Utauwa ni maisha ambayo ni ya utakatifu, maisha yaliyobeba utukufu wake. Tunafahamu ya kwamba katika Mwanzo, baada, yani wakati wa anguko sasa, baada ya Hawa kumsikiliza adui shetani na likatokea anguko kwao, dunia ilianza kuingia katika uharibifu. Kwa nini iliingia katika uharibifu? Kwa sababu ilipoteza utauwa, na ule utauwa ambao ndio umebeba udhihirisho wa utakatifu wake Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikusudia sisi tuweze kuishi hapa duniani tukiportray, tukiakisi uungu wake, na kwamba yeye anataka vipi katika maisha yetu, anatutaka tuwe vipi katika kuishi kwetu, anatutaka tuonekane vipi katika kumthibitisha yeye. Kuna jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu ya kwamba hatuishi hapa duniani kwa sababu tumeletwa duniani kuishi, bali tunaishi hapa duniani kwa sababu kuna aliyetuleta, aliyetutaka, aliyetukusudia tuishi hapa duniani ili kuweza kudhihirisha uweza wake, tuishi kwa ajili yake. Sasa swali linakuja ambalo ndio tafakari yetu ya leo. Mimi nitafakari juu ya maisha yangu, naishi katika utauwa? Naishi kwa ajili yake yeye? Kuishi kwa ajili yake yeye Bwana ni kuyafanya mapenzi yake yeye. Sasa yako mapenzi ya Ibilisi na yako mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Ibilisi yanajulikana. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 anasema, basi enendeni katika roho na hamtatimiza kamwe, kwamba tukienenda katika roho ndiposa hatutatimiza mapenzi ya shetani. Mstari wa 16 wa Galatia mpaka 22, 23, 24 ndio inazungumzia haya. Anasema mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa nini anasema enendeni kwa roho? Kwa sababu roho zetu zimetiwa uzima, uzima ambao una uweza wa kiungu wa kutuwezesha sisi kuishi katika roho. Sasa anasema ukitembea ama ukiishi katika roho hautaweza kutimiza kamwe. Hiyo kamwe ina maana kwamba haiwezekani, ndio maanake kutimiza mapenzi ya mwili. Maanake ni nini andiko hili? Maanake linasema ya kwamba kuishi kwa mapenzi ya Mungu inawezekana.
Kuishi kwa kanuni za Mungu inawezekana. Anasemaje mstari wa 17? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Sasa unataka uelewe ama tuelewe sisi wana wa Mungu na wanadamu kwa ujumla kwamba mwili wangu, mwili wako ndiyo mshindani mkuu wa roho yako, kwamba adui ya roho yako ni mwili wako mwenyewe na wala sio shetani. Shetani anatumia, akishatumia anatumia nafsi, anatumia nafsi kwa sababu mawazo yako ndani ya nafsi ili kukufanya wewe kutumia vibaya mwili. Hawa alipomsikiliza shetani, ndiposa alianza kuwaza tofauti, hata macho yake yakaona kwamba ule mti wafaa kwa matumizi ya mwili wake, kwamba ataweza kuishi vizuri na kuwa sawa sawa. Na mwili sasa ni adui wa roho. Anasema na roho kushindana na mwili. Roho inataka kukaa kwenye nafasi yake, maana imetiwa uzima ama inatakiwa kutiwa uzima. Aidha mwili unazuia roho isitiwe uzima, na kama roho imeshatiwa uzima, mwili unashindana na roho isitimize mapenzi ya uzima wake uliowekwa ndani, kwa maana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba mistari hii imetueleza namna gani ambavyo anasema kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwamba tunayotaka, kile kinachotakiwa, ninachotaka mimi kinatoka wapi? Kiko kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi inashindwa kutekeleza wajibu na makusudi ambayo roho inatakiwa kufanya, bali nafsi inaanza kutekeleza yale ambayo yatokanayo na udongo, kwa maana mwili. Lakini anasema mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Na kama hatupo chini ya sheria, ina maana kwamba roho, ili roho iweze kuwa kazini, kwa maana kuwa na uhai wake, kuna vitu vinatakiwa viwe ndani yangu, ambavyo hivyo vitu sasa vyakaa ndani ya nafsi, ili hivyo vitu sasa ndani ya nafsi vitakapokuwa viko active na vinafanya kazi, vitaruhusu roho kuwa hai. Na vitu ambavyo vinahusu mwili vikikaa ndani ya mwili, ndani ya nafsi, vinaruhusu mwili kuwa hai. Sasa nitakuwa shahidi wa aidha shetani ama Mungu. Nitakuwa shahidi wa shetani pale mahali ambapo nitakuwa natimiza mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili yatokanayo na ule kile ambacho kinakaa ndani ya nafsi yangu, ambacho si kitu chengine isipokuwa ni nini? Ni tamaa za mwili na mambo mengineo. Anavitaja hapa kwa ufupi na kwa uchache. Anasema uasherati, kwa maana uasherati unakaa ndani ya nafsi, sio kwenye mwili. Mwili ni mtekelezaji wa roho ikaayo ndani ya nafsi, sherati. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako wewe, hiyo ni ibada yako ya sanamu, maana unaiabudu. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Na anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Si mimi Helena nasema, Biblia imesema. Huyu ni Paulo akiwa anasema kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini anasema udhihirisho wa matendo ya kumpendeza Mungu katika Roho ni kubeba matunda ya Roho Mtakatifu, ambayo tunda la Roho Mtakatifu ni furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Asema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Manake nini? Wewe wakaa juu ya sheria. Sasa sheria inatukamata tunapokuwa chini ya uchafu, kwenye uchafu. Kwa hiyo sheria inatukamata. Sasa Tunatakiwa kuwa mashahidi. Tumshuhudie Kristo, tumshuhudie Mungu muumba wetu. Wewe unamshuhudia nani? Hiyo ndio tafakari ya leo. Itafute nafsi yako uone kwamba ni shahidi wa nani. Itafute nafsi yako kupitia matendo yako, matendo yako yanayodhihirika katika mwili na mawazo yako yanayotembea katika ufahamu wako yatadhihirisha ya kwamba mimi ni shahidi wa nani. Hii ndio tafakari yetu ya leo, na Roho Mtakatifu atusaidie. Utakapogundua ya kwamba wewe ni shahidi wa shetani, basi mwambie Bwana Yesu akurehemu kwa maombi haya. Tasema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba rehema zako, ukanisamee, kwa maana nimemtumikia shetani kwa kipindi kirefu, lakini leo nimetambua nami nimegeuka. Naomba unipokee na unipe Roho yako Mtakatifu akaniongoze, akajaze tunda lake ndani yangu, ili nikaishi katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Na Mungu akubariki.